Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza ama ya kupika makange ya nyama. Tutaweka vijiko 4 vikubwa vile vya chakula vya mafuta. Afu yakishapata moto utaweka nyama, hiyo ni robo nyama ambayo nimeshaichemsha pembeni. Utaikaanga vizuri na yale mafuta yakianza kuwa brown utaweka vitunguu maji. Nimevikata kama mnavyoona hivyo kwa urefu. Utavikaanga vizuri, ni kitunguu kimoja kikubwa. Utakaanga vizuri kisiwe cha brown. Utaweka carrot moja ambayo umeikata kwa urefu urefu kama mnavyoona hapo. Utaendelea kukaanga na yale mafuta hivyo. Akisha yani kila kitu chako unachokitumia kiko karibu. Baada hapo nitaweka hizo hoho za kijani, alafu nimeweka hoho za njano na za nyekundu. Kama una hiyo hoho ya njano na nyekundu hamna tatizo, utatengeneza tu kwa kutumia hiyo hoho ya kijani na hizo carrot na vitunguu na hivi viungo vingine. Alafu nimeweka na pilipili hiyo ya mwendo kasi kwa ajili ya harufu. Alafu kiungo nitakachotumia, nitatumia hiyo pilipili manga. Kama upendelee, yani unaweka tu kidogo, ukiweka kidogo tu haiwashi, italeta tu ile harufu na ladha nzuri. Utaendelea kuvikaanga. Utakaanga hizo mboga na pamoja na hiyo nyama. Baada hapo utachukua tomato paste. Utachukua tomato paste ama nyanya ya kopo utaweka, afu utachukua maji kidogo kama robo kikombe, kwa sababu tomato paste inakuwa ni nzito sana, ili kwa sababu na hili pishi halina maji yoyote. Kwa hiyo utaweka tu ile maji ili lainishe ile tomato paste, utaendelea kukaanga tu kuchanganya vizuri. Alafu utachukua kitunguu swaumu kijiko kimoja tu cha chai kidogo, utaweka kwa ajili ya harufu nzuri. Utaendelea kukaanga kuchanganya vizuri kama mnavyoona hapo. Umeona mboga hizi, mboga hazitaki kuiva sana, zinatakiwa zibaki na ule ucrunch crunch. Unless unataka ziive utafunikia basi zilainike. Baada hapo nimeweka kama mnavyoona hapo, nimeweka chumvi kwa ajili ya ladha, kisha unaonja kwa sababu mboga pia nani nyama nilichemsha na chumvi, kwa hiyo utabidi uonje uone inavyokutosheleza kama mnavyoona hapo. Kama pia unapenda limao unaweza ukakamulia kama limao kadogo kama mnavyoona hapo, mboga iko tayari. Baada hapo nitatengeneza ugali ambao nitaonyesha tu kiufupi ninavyousonga. Umeona hapo maji yakiwa bado hajapata moto, huo ni unga wa muogo nimeweka kidogo, ndio nitakao korogea nao uji, unga wa muogo. Baada hapo utasubiri uchemke vizuri, utakuwa unakoroga ili usifungane. Baada hapo nitaweka huo unga wa mahindi, unga wa sembe. Alafu nitaanza kusonga ugali kama mnavyoona hapo. Ugali uko tayari, utaupakua tu pembeni pamoja na ile mboga yako, makange yako ya nyama kama unavyoona hapo, chakula kiko tayari. Kama umependa video hii tafadhali usisahau kulike, pia usisahau kunifollow Instagram @Ikamalle, naonyeshaga clip ndogo ndogo za vyakula. Pia usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button, hiyo ndio itakayokupa ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Ukibonyeza subscribe, hiyo kengele pia usiache, hiyo ndio inayokupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.